Ya kwamba ushuhuda pia ni mojawapo ya Injili. Amen. Ni mojawapo ya kukujenga. Amen. Najua wewe pia utajengeka kupitia ushuhuda wa wapendwa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nina furaha hakika, Mungu amenipea uzima pamoja na familia yangu. Hiyo wiki yote nimekuwa mzima. Wednesday nilikuja kwa maombi hapa na kijana wangu. Kuna kijana wangu second born ana shida ya kuanguka kifafa. Tukija kwa maombi hapa tukaombea tukarudi nyumbani. Vile nirudi nyumbani, ifika wakati wa saa 1 jioni. Ninaona tu mguu zinakufa tu ngazi. Ikaendelea tu hivyo. Ikifika saa tena saa 11 asubuhi kumepambazuka, na ni Alhamisi asubuhi. Naona si kawaida. Nikaendelea na kazi, mguu mmoja imefura, siwezi kuvaa viatu hata slippers. Nikaendelea na kazi. Fika tena saa 12, sasa kumekuwa wasi. Mguu zote. Nikasema hii hapana, nikinyamaza taumia. Nikapigia mchungaji simu. Ambia pastor, naona miguu zote zimekataa. Si kawaida. Akaniweka maombi, akaniombea kwa simu. Kupitia maombi nashukuru Mungu. Sasa hivi naweza kutembea, naweza kurukaruka. Nimetoka Bukesa kwa miguu, sikupanda boda. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina nikisimama hapa naitwa Teresina Akuku. Hakika Mungu ni mwema kwa maisha yangu pamoja na familia yangu. Kuna siku yenye nilikuja hapa, ilikuwa siku ya Wednesday ya asubuhi. Pastor akaniombea na akaniuliza mtoto wangu mwenye huwa ananisumbua anaendeleaje. Nikamwambia ako tu saa ametulia, lakini bado angali amekatalia kwa nyanya yake. Sasa Jumapili yenye iliisha hii, hakika nilienda huko siku ingine nikamwambia mtoto wangu, kama unataka kusoma tafadhali rudi nikulipie school fees ukiwa nyumbani. Akanifanyia tu Pia mimi nikamwacha tu. Ilipofika Friday nikaenda kwa jirani hapo karibu na kwa nyanya yake, nikaambia jirani, sitawezesha kuwa Jumatatu, ninaomba ombi uendee kwa walimu, ambie walimu huyu mtoto wakati yenye alikuwa hakuji kwa shule shida ilikuwa hivi na hivi. Jirani akaniambia ataenda hiyo Jumatatu. Lakini nilipotoka hapa Jumapili, Mungu alinitendea makuu. Mtoto alijibeba na kila kitu zake zenye alikuwa ameenda kwa nyanya yake, nguo, kila kitu yenye inaitako tu mahitaji ya mwili yake, alirudisha nyumbani. Sasa ilipofika jana jioni, akasema mama, nitaenda kanisa. Hakika asubuhi ya leo tumeandamana naye tukakuja naye, aliomba na wenzake wao wengine hao wa youth service aliomba nao, ameshaenda, lakini kumshukuru Mungu, muendelee tu kuniombea, atakuja kubadilika polepole. Asante.
Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mwami Yesu yechombwe. Haleluya. Ushers, ni wakati wenu. Ushers, ni wakati wenu. Hamjui kazi mlifanya last week. Bwana asifiwe. Ni deaconess, sio ushers. Okay, deaconess, sorry. Asante. Asante. Deaconess, kama kuna wageni mtusaidie kutuletea wageni wetu. Deaconess. Bwana asifiwe. Kama kuna mgeni hebu kasimame tu. Kama wewe ni mgeni simama tu. Kama wewe ni mgeni simama tu. Kama kuna mgeni, asante, tupige laini tukija upande huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu leo itakuwa tofauti.
Nitapeana kipaza sauti kwa deaconess akaribishe mgeni.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Scovia Nahabi. Mimi ni mshiriki wa Gesim hapo hivyo bambi ya kwanza ya hapo hiyo kanisa ya blue hiyo ya Pastor Maina. Sasa mimi naishi hapo nyuma ya Total, but nilikuja hapa last Wednesday but one ile last Wednesday ingine. Niko na mtoto nileta mtoto ako na shida macho ya allergy. But sasa nimeamua leo nikuje nishiriki na nyinyi, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lucy Namwaya. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu na namshukuru kwa uaminifu wake kwa maisha yangu. Mimi ninashiriki kwa kanisa ya Heroes of Revival huko Chude, but leo shemeji yangu amenialika nikuje hapa, na sometimes nitakuwa nakuja hapa hata kwa mkesha, na with the time maybe tutaungana pamoja. Karibuni sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mercy Akinyi. Nilikuwa nashiriki kwa kanisa Katoliki, lakini sio mara ya kwanza kukuja hapa. Nilikuwa nakuja maneno ya ABCD ya Kigoma, nikabaki ya kwanza nikabakiko nyuma, lakini nimerudi, nimeshirikiana na wenzangu, nimejiunga kwa Jerusalem.
Bwana asifiwe. Na deaconess, nimesema upeane kipaza sauti kwa wageni na unachukua unapeana hata uongee. Haya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hii ndio mara yangu ya tatu kukuja kwa hii kanisa, na siku ya kwanza venye nilikuja kwa hii kanisa niliwaambia tuko tunaelewana na kanisa. Bwana asifiwe. Saa hii naelewana na kanisa kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mtu alikuwa anaongelea story about kanisa tulikuwa tunakosana. Bwana asifiwe. Kitambo nakumbuka nilikuwa naomba kwa ile kanisa ya Otieno iko pale, lakini venye nilikuwa naomba pale, kuna mtu aliniongelesha kwa vibaya na nikaachana na kanisa. Bwana asifiwe. Angalia walikuwa nasema niende kanisani, lakini nilikuwa naambia nakuja nakuja na sikukuja nikaenda. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nitakuwa mrefu kidogo. Kuna mama fulani, mi kazi yangu nakuanga bodaboda kutoka hapa Mundika mpaka town Bumala. Kuna mama fulani anauzanga mahindi pale soko Matope. Bwana asifiwe. Huyo mama mimi simjui jina, but yako tu hapa nakanga pale ako wapi? Asimameko mumuone. Bwana asifiwe. Huyo mama ndiye amefanya nikaanza kushiriki na nyinyi. Kuna siku moja nilipeleka customer wake alikuwa anamuuzianga mahindi. Tukasubiri huyo mama akakuja. Wakati alikuja akaanza kupimia customer mahindi kama gorogoro 50. Na wenyewe customer alienda kununua vitu zingine pale hapo Balangambo Muliki nada. Nikaanza kuongea na huyo mama, nikaanza kumuongelesha, nikamwambia kwa mashida zangu, nikamuongelesha. Akaniambia hizo shida zako ni kidogo. Bwana asifiwe. Hizo shida zako ni kidogo, ndio kwangu ni kubwa, lakini kwa Mungu ni kidogo. Bwana asifiwe. Ndiyo angalau nilikuja nikatoka hapo, akanielezea kuna kanisa ya Pastor Fred na kwanga pale Bumungu. Nikamwambia pastor mimi namjua, but yeye anijui, lakini mimi namjua. Bwana asifiwe. Sasa ilikuwa nikuje ni join na nyinyi hiyo siku, lakini kuna venye nilikuwa na hepako kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Angalau nilikuja nikakuja kwa hii kanisa. Kuna mwenzangu nilikuja nikamwelezea niko na mabibi wawili. Mimi niko na mabibi wawili. Bibi mkubwa alikuja akaenda akaniachia watoto. Tena mdogo pia akakuja akaenda akaniachia watoto. Bwana asifiwe. Hao watoto walikuja wakaanza kuishi na mamangu. Mimi mwenyewe nakuanga hustler, nilikuwa na pikipiki lakini nikaona Ka pombe ni mzuri sana kuliko tena vitu vingine. Bwana asifiwe. Nikauza pikipiki yangu tu, nikakunywa pombe. Bwana asifiwe. Sasa nikabaki tu hivyo, lakini yote ilikuwa mpango ya shetani. Bwana asifiwe. Saa hizi sasa si mpango wa shetani, mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa nilikuja nikaanza kuhangaika kama mwaka mmoja, bibi yangu kama ameenda sijui yuko wapi. Bwana asifiwe. Sasa ilifika Sunday venye nilikuja hapa, Sunday yangu ya kwanza kabisa kukuja hapa kanisani. Bwana asifiwe. Nadhani kuna watu wengine wamenikula kama waganga hawa, ati mtu anakuambia ati hiyo ni kitu kidogo, tafuta shilingi 10,000 ukuje bibi yako atarudi. Bwana asifiwe. Hao waganga wanadanganyanga tu. Mimi washainikulako karibu shilingi 30,000, sikuona bibi yangu akirudi. Bwana asifiwe. Lakini siku yenye nilikuja hapa siku yangu ya kwanza na nikatoa shilingi 10 hapa. Bwana asifiwe. Siku ya kwanza nikikuja hapa niko na furaha kubwa sana. Siku ambayo nilitoa shilingi 10 hiyo Jumapili, nilitoka hapa tukaenda pale tukaanza kuongea na dada wangu. Jumatatu nikaona bibi yangu ameshuka kwa gari pale Mlika. Nilifurahi sana, angalau kuongea tunaongeanga tu kwa simu, na nikimwambia kuja tuishi bado amekataa. Hiyo ni mpango ya shetani, lakini najua venye niko hapa atarudi kwa imani, atarudi. Na sijachoka, sijachoka. Ndiyo angalau huwa naambia wenzangu kwa stage, saa hii mastori za pombe sijisikii, sijisikii kabisa. Hata nikienda pale stage wananiambia nikuandike Riam, nawaambia hapana, kuna penye naenda kwanza kidogo na nitakuja, mtanipatia pikipiki, nitafanya venye huwa tunafanya. Bwana asifiwe. Niko na furaha kubwa sana. Bibi yangu saa hii tunaongea naye kwa simu, ndiye angalau huwa namwambia kuja tuishi, baada amekataa, lakini huwa namuona venye mnaniona. Bwana asifiwe. Huwa namuona, huwa anakuja Mlika, baada anachunguza yeye bado huwa anachunguza. Unajua Mlika hapa kuna watu wa vitina. Bwana asifiwe. Wenye huwa anasema huyu alikuwa na nani, alikuanga na huyu, alikuwa hao wako na bado wako tu. Bwana asifiwe. Sasa bado ako kwa mtihani ya kunichunguza, lakini Mungu atanisaidia, atanitetea. Sasa niko na furaha sana. Niko najaribu kumuongelesha. Kama juzi nilimuongelesha ati twende tuoneko babangu, akaniambia sina manguo za kwenda kule. Nikamwambia hapana, najua umetoka town uko na longi, nitaenda town nitakununulia leso utajifunga, si ndio? Hapa tunataka roho, hatutaki, Mungu anataka roho, hataki manguo, si ndio? Niko na mbembeleza, lakini Mungu akifungua barabara nitamleta next Sunday. Kwa majina naitwa Vitalis Odhiambo Okello. Hiyo jina ingine hiyo inaitwa Sababati, nitaikataa. Nimeshukuru. Mniombee bibi yangu arudi tushiriki na nyinyi. Sasa nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ile siku nilikuwa nashiriki na nyinyi, lakini sasa nimeokoka. Kulingana na venye niliweka hapa shilingi 10 na ikanisaidia, bibi yangu amerudi. Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joram Ogea, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Maisha yangu ni tu mniombeko, shida yangu nianguka vibaya, kifafa inanishtukanga tu vibaya. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Roslyn Akinyi. Mimi nashiriki katika kanisa la Katoliki kule Mnongo, lakini nilikuja na kaka yako na semeji yangu pale, akaniambiako pia mimi nikamwambiako kwa ajili ya shida hapa na pale. Akaniambia, semeji, sikuje Jumapili tuendeko kwa kanisa kule Humungu. Nikamwambia nitakuja, sivyo nimekuja, nisaidie kwa maombi, niko na shida fulani ya watoto. Ni hayo tu, mimi natoka Mnongo. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shilingi 10 pia inaweza ongea. Hapo ndio mimi nimekwama. Nataka nilete kwaya. Kabla ya kwaya ijafika, wakati mnajiandaa, tafadhali secretary, kwaya mjipange kwa dakika 2. Secretary kama yuko tayari, karibu. Secretary kama bado anajipanga, kwaya.
Makofi wewe, wacha wivu. Watu wa huko nyuma bwana. Tuko pamoja kweli? Piga makofi watu wa huko nyuma. Secretary, tafadhali tusaidie hapa.